Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya 24, na leo hii nitazungumzia kuhusu wa mwanzo kuudhihirisha Uislamu. Dada zangu katika iman, katika darsa iliyopita tumeona jinsi Uislamu ulivyoendeshwa au ulivyoenezwa kwa njia ya siri, na leo hii nitazungumzia kuhusu wa mwanzo kuudhihirisha Uislamu. Kutoka kwa Abdullahi bin Mas'ud radhiallahu anhu amesema, wa mwanzo kuudhihirisha Uislamu wao walikuwa saba: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, Ammar bin Yasir na mama yake Sumaya na Suhaib na Bilal na Al-Miqdad. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alimjalia ami yake Abu Talib awe kama kinga yake, na Abubakar Siddiq kadhalika Allah alimkinga kutokana na ukoo wake, lakini waliobaki walichukuliwa na makafiri wakavishwa nguo yani za chuma na kuwekwa yani juani huku wakiteswa. Hapana hata mmoja kati yao aliyeweza kustahimili mateso hayo. Wakawakubalia kwa wanayataka hao makafiri, yani hao waliokuwa wakiteswa waliwakubalia hao makafiri kwa wanayataka, isipokuwa Bilal. Yeye hakuithamini nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wake hawakuweza kumsaidia. Dada zangu katika iman, Ammar bin Yasir alikuwa akimilikiwa na watu wa kabila la Bani Makhzum, na alisilimu yeye pamoja na baba yake na mama yake radhiallahu anhum. Abu Jahal akishirikiana na washirikina wenzake walikuwa wakiwachukua jangwani wakati wa jua kali na kuwavisha nguo za chuma wapate kuungua vizuri, kisha wanawaadhibu na kuwatesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita na kuwaona wanavyoadhibiwa, akawa anawaambia, vumilieni enyi watu wa nyumba ya Yasir, hakika zawadi yenu ni pepo. Yasir alifariki kutokana na adhabu kali, na mkewe Sumaya mama yake Yasir aliuliwa na Abu Jahal kwa kupigwa kisu cha moyo, na bibi huyu ni yani mtu wa mwanzo kufa shahid katika Uislamu. Dada zangu katika iman, Ammar bin Yasir aliendelea kuteswa kwa kuwekwa mawe ya moto kifuani au kuzamishwa uso wake ndani ya maji, huku akiambiwa, hatukuachi mpaka umtukane Muhammad au uwasifie miungu yetu Lata na Uzza. Akawatii katika hayo kwa kulazimishwa. Baada ya kuteswa sana, ndipo walipomwacha akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa analia huku akimwomba msamaha. Ndipo iliteremshwa aya isemayo, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman, anemkataa Allah baada ya kuamini kwake isipokuwa aliyelazimishwa na hali ya kuwa moyo wake umetua juu ya iman. Haya yanapatikana dada zangu katika iman, yani katika sira ya Ibn Hisham na Ibn Majah. Na dada zangu katika iman, na yani aya hii inapatikana katika Surat An-Nahl aya ya 106. Au mafunzo tunayapata hapa ni kwamba hii ni mifano michache ya mashambulizi tu na mateso aliyotendewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahibu zake au maswahaba zake radhiyallahu anhum, ikisadikisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, wanadhani watu wataachwa kwa kuwa yani wanasema tumeamini nao wasijaribiwe? Dada zangu katika imani. Kadhalika imepokewa kuwa siku moja Khubab bin al-Arat alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, yani makafiri wanatutesa sana, si bora ungelimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa chini kwanza, huku uso wake ukiwa mwekundu, kisha akasema, waliokuja kabla yenu mtu alikuwa akichunwa nyama yake au mishipa iliyo juu ya yani iliyo juu yake yani, kisha akiwekewa yani msumari au msumeno juu ya kichwa chake na kukatwa pande mbili, na mtu ataweza kusafiri kutoka Sanaa. Yani hayakumtoa hayo yote, adhabu hiyo yote hayakumtoa yani mtu katika dini yake. Allah ataitimiza, ataipa ushindi dini hii, na itafika siku mtu ataweza yani kusafiri kutoka Sanaa Yemen hadi Hadramaut bila ya kuhofia chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yamepokewa na Bukhari na Ahmad. Na kutokana yani wanasema dada zangu katika imani, kadhalika yani kulikuwa yani kuna mbinu mbalimbali, yani makafiri walipoona kuwa mateso mbalimbali na ukatili waliokuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake radhiallahu anhum hayakuweza yani kuivunja nguvu dini hii mpya, wakaamua kutumia mbinu nyingine za kuwachukiza watu nayo. Yani wakaanza kwa kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenda wazimu, kisha wakasema kuwa ni muongo, wakamtuhumu yani kuwa ni mchawi na kwamba Qur'ani visa vya watu wa zamani wapotovu na mambo mengi mengine yani ikawa kama Allah yani alivyosema katika Suratu Al-Mutaffifin aya ya 29 hadi 33, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladhallun wama ursilu alayhim hafidhin. Kwa hakika wale waliokuwa wakosefu walikuwa wakiwacheka walioamini, na wanapopita karibu yao wakikonyezana, na wanaporudi kwa watu wao hurudi nao wamefurahi, na wanapowaona husema hakika hawa ndio hasa waliopotea, na wao hawakutumwa wawe walinzi juu yao. Dada zangu katika imani, kadhalika imepokelewa kuwa siku moja wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitufu Al-Kaaba, alisimamishwa na Al-Aswad bin Abdul Muttalib bin Asad na Abdul Uzza na Al-Walid bin Mughira na Umayya bin Khalaf na makafiri wengine, wakamwambia, ewe Muhammad, unaonaje sisi tukaabudu unachokiabudu na wewe pia uabudu tunachokiabudu sisi, na tushirikiane sisi na wewe katika jambo hili? Ikiwa unachokiabudu yani wewe kina kheri kuliko chetu, na sisi tutapata kufaidika pia, na kama tunachokiabudu sisi kina kheri zaidi kuliko unachokiabudu wewe, na wewe pia utapata ufaidike. Yani kutokana na kauli yao hiyo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Suratul Munafiqun. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Sema, enyi makafiri, siabudu mnachokiabudu, wala nyinyi hamwabudu ninachokiabudu, wala sitaabudu mnachokiabudu, wala nyinyi hamtaabudu ninaye muabudu. Nyinyi mna dini yenyu, nami nina dini yangu. Dada zangu katika imani, Baada ya kushindwa na njia zote za kuizuia dini hii mpya na baada ya kuona idadi ya Waislamu ikizidi kuongezeka, hofu ikaanza kuingia ndani ya nyoyo za washirikina, yani wa Makka, wakihofia wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasije kuwa na nguvu na kuwashinda. Wakaamua kuitisha mkutano wa kutafuta ufumbuzi. Abu Jahal, dada zangu katika iman, aliyehudhuria mkutano huo alihutubia akasema, enyi watu wa kabila la Quraysh, kama mnavyoona idadi ya wafuasi wa Muhammad inaongezeka kila siku, kwani kila siku watu wanaingia katika dini ya Uislamu, na kama tutalinyamazia jambo hili, idadi ya wafuasi wake itaongezeka na idadi yetu itapungua, na dini yetu na dini ya babu zetu itapotea. Kwa hivyo twendeni tukamuue Muhammad tupate kujipumzisha na balaa yani zake, na tupate kuiokoa miungu yetu kutokana na uovu wa Waislamu. Mmoja wao akasema, vipi tutaweza kumuua Muhammad wakati ami yake Abu Talib ndio mlezi wake na mlinzi wake? Dada zangu katika iman. Mwingine akasema, lakini Abu Talib hakuingia katika dini ya Kiislamu, kwa hivyo yani bado yumo katika dini yetu na bila shaka atapenda kuwalinda masanamu ambao ni dini yake na dini ya baba na babu yake Abdul Muttalib. Watatu akasema, bora tumwendee ami yake Abu Talib tuzungumze naye juu ya jambo hili. Yani ukatoka ujumbe wakubwa yani wa kabila la Quraysh kuelekea nyumbani kwa Abu Talib, wakamwambia, ewe Abu Talib, sisi hatukukuja kwa ajili ya kusherekea na we chochote, bali kwa ajili ya mtoto wa ndugu yako Muhammad aliyetuletea dini mpya inayokwenda kinyume na dini yetu na dini ya baba zetu. Na wengi kati ya watu wa kabila la Quraysh wamemfuata na kuingia katika dini hiyo, na kwa ajili hiyo dini yetu imekuwa katika hatari ya kutoweka kwa kukosa wafuasi. Ikiwa Muhammad anawaita watu katika dini yake kwa ajili ya kutaka mali, basi sisi tutampa mali aitakayo, na kama anataka ukubwa, basi sisi tuko tayari kumfanya yeye awe kiongozi wetu. Kwa hivyo mwambie ewe Abu Talib asiendelee na amri yake hii, yani na umnasihi, kwa sababu hana budi kusikiliza nasaha zako, kwani wewe ni ami yake, hatoweza kukataa kufuata amri yako. Abu Talib akaingia katika mtihani mkubwa baina ya matakwa ya watu wa kabila lake la Quraysh na matakwa ya mtoto wa ndugu yake Muhammad. Akaamua kumwita na kumwambia, watu wa kabila la Quraysh wamekasirika sana juu ya amri yako hii, na wanakuambia kuwa watakupa mali kama unataka mali na watakupa ukubwa kama unataka ukubwa, lakini wanakutaka yani uache kuwaita watu katika dini yako hii mpya na urudi kama ulivyokuwa hapo mwanzo. Najua ewe Muhammad kuwa sisi hatuwezi kuwafanyia uadui Quraysh, kwani wao kwanza ni watu wetu wa kabila letu na kabila letu ni moja. Kisha jambo la pili ni kuwa idadi yao ni kubwa kupita sisi, wana uwezo na nguvu na mali kupita sisi. Usinibebeshe mzigo nisiuweza. Dada zangu katika imani, Muhammad alisikiliza vizuri maneno ya ami yake Abu Talib ambaye hakuwa ameingia katika dini ya Kiislamu. Akaona uchungu mkubwa sana, akasema nafsini mwake, huyu kweli ni ami yangu aliyehusiwa juu yangu na babu yangu Abdul Muttalib. Alitoa ahadi mbele ya ami yangu kuwa atanilinda kwa hali na mali na kwa kila anachomiliki. Akaendelea kuisemesha nafsi yake, kipi kilichojiri leo? Anadhani ami yangu kuwa mimi ninataka yani manufaa yoyote ya kidunia, ya pesa na ufalme? Hapana, wallahi. Kisha akamkabili ami yake na kumwambia, ewe ami yangu, wallahi lau kama wataliweka jua mkono wangu wa kulia na mwezi mkono wangu wa kushoto ili niache dini hii, basi sitoiacha mpaka Allah atakapoipa ushindi au nife kwa ajili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatamka maneno haya matukufu yaliyotoka yani moyoni mwake kwa nguvu zake zote na kwa hamasa kubwa, na ami yake alishtushwa na ujasiri ule. Yani akatahayari kwa nini alitamka maneno yale ya kumkataza Muhammad asiwaite watu katika dini yake. Moyo wake uliathirika sana, akawa anamwangalia yani mtoto wa ndugu yake kwa mapenzi na heshima kubwa. Kisha akamwambia, ewe mwana wa ndugu yangu, waite watu katika dini yako kama unavyopenda, na wallahi sitokuacha peke yako mbele ya adui wako kamwe, wakati bado nikiwa hai. Dada zangu katika iman,